Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ikhwati fillah, kwa wale wanaokumbuka tuliwahi kutoa video clip takriban siku 3 au 4 nyuma, na alhamdulillah video kama ile ambayo ilikuwa niko na mamangu hapa ambaye alijitokeza kuomba tumsaidie na tushirikiane katika mambo yake hapa nyumbani, ikiwemo ni kumsaidia mtoto wake ambaye ni kilema kama mnavyomwona, kadhalika mtoto wake mwingine ambaye alikuwa amefungwa. Na kama mlivyopata pale mwanzo maelezo ni kwamba mtoto huyu alikuwa ana kesi na pesa ya kumtoa pale jela ilikuwa ni 40,000. Alhamdulillah, baada ya klipu ile tumepata wafadhili, tumepata ndugu zetu katika iman, wenye imani ambayo naweza kusema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye atakayewalipa. Kila ambaye alikuwa akipiga simu, ni kila mmoja alikuwa ana ameingiwa na iman na huruma juu ya hali ya mamangu kama huyo. Kwa hivyo alhamdulillah, hivi leo tumeweza kufanikisha jambo la kheri kama hili, ikiwemo ni kumtoa ndugu yangu Abdul Aziz. Kuanzia asubuhi tulikuwa pale tukamchangamkia, na alhamdulillah hivi sasa ameweza kujumuika na familia yake. Na mamangu kama huyu alhamdulillah, wingi mnafahamu hali yake kama tulivyoeleza hapo mwanzo. Ndio baada ya kupata zile pesa za kumtoa ndugu yetu Abdul Aziz, kadhalika tukaweza kupata pesa za ziada takriban 350,000. Tukaonelea katika pesa hizi tuweze kumnulia mama yetu huyu tuktuk ambayo insha Allah itaweza kumpatia huyu kijana kazi, aweze kwenda mbio katika siku yake, asijishughulishe na marafiki ambao si wema. Kila atakapokuwa akijishughulisha ataweza kumletea mamake pesa ya siku, na yeye kadhalika ataweza kujipatia. Kwa hivyo zaidi ni kuwashukuru ikhwati fillah kwa kushirikiana kwenu na kuweza kulifanikisha jambo la kheri kama hili. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye atakayewajazi kila mmoja aliyejitolea katika kuchangia na kufanikisha jambo la kheri kama hili. Allah subhanahu wa ta'ala atawajazi, atawasahilishia mambo yenu hapa duniani na kesho akhira. Kila mwenye dhiki, kila mwenye mahitajio, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala twamuomba kwa amali ya kheri kama hii atusahilishie hapa duniani na kesho akhira.
Assalamu alaikum. Nashukuru kwa kila mmoja alionisaidia. Mungu awajaze, Mungu awabarikie. Nashukuru kumwona mwanangu leo alipotoka na kupata hii msaada. Alhamdulillah. Mwenye kutoa Mungu awabariki, atawajaza inshallah taala.
Amin ya Rabbi.
Na kila mwenye matatizo Mungu atamuondolea, na kila leo nisaidia katika huu mchango nitamwombea Mungu na Mwenyezi Mungu naye amfanyie mambo yake sahali. Nashukuru, nashukuru. Alhamdulillah, nashukuru mlionisaidia. Mungu awajaze, Mungu awabarikie, na kila nikiswali nawaombea Mungu inshallah taala. Mungu awabariki, Mungu awazidishie. Na mimi hata sitaki kuzishika mimi mkononi mwangu. Mtaangalia nyinyi hayo mambo ya kumnunulia kama kutuletea, lakini pesa pia sitaki kushika. Nashukuru mwenye aliofanya misaada hii, Mungu awabarikie, Mungu awazidishie. Na sikutarajia hiyo mambo yatakuwa haya. Niliona ni aibu, lakini ilikuwa afadhali.
Alhamdulillah.
Mwenyezi Mungu huleta mambo kwa mambo yake. Na nafikiri labda alikuwa sitamuona tena mwanangu, lakini alhamdulillah nashukuru.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Asalamu alaikum, mimi Abdulaziz Kombo Ali nafurahi kwa kusaidiwa mchango kama huu. Nashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ameona kilio changu nilichokuwa nalia kila siku. Nilijua sitawahi kuonana na mamangu tena, lakini alhamdulillah nashukuru Mwenyezi Mungu aonesha Furaha yangu iko pale pale, alhamdulillah. Nashukuru kwa waliojitolea kwa mchango huu. Mwenyezi Mungu azidi kuwapatia nguvu na wasaidie na wengineo waliokuwa ndani na zaidi na zaidi insha Allah. Mbea kila la heri, amin rabbil alamin insha Allah.
Utafanya bidii inshallah kujirekebisha na hiyo tuktuk ukipata utamsaidia mamako na ndugu yako,
Na nitafanya naam. Na nitafanya bidii juu ya kila shughuli nipate kumsaidia mamangu na ndugu yangu insha Allah, waweze kuwa na maisha mengine kama vile watu wengine insha Allah. Alhamdulillah, shukuru Mungu.
na inshallah tutafanya bidii basi hizi pesa tutakaa nazo, pengine kesho ama kesho kutwa nikipata nafasi nitakwenda mwenyewe inshallah katika hizi mahali za tuktuk. Pia ndugu yetu Abdul Aziz ameniambia hana license, kwa hivyo tutamfanyia pia bidii upande wa license, tutamlipia na inshallah itakuwa kheri, atarudi katika kazi yake na atasaidia familia yake. Naam, nafikiri kufikia hapa ikhwati fillah ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetujalia tukaweza kushirikiana katika jambo la kheri kama hili. Na mamangu hapa anamwambia kwamba mimi pamoja na wote ambao waliochangia, sisi tumekuwa ni sababu tu ili kuweza kufanikisha jambo la kheri kama hili. Aliyejalia hasa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndo aliotujumuisha sisi. Mimi nimekujua kupitia ndugu yangu Salim, ndo tumeweza kuja mpaka hapa, na mimi nikashirikiana na wenzangu wengine. Tulipokwenda hapo jela pale, ndugu yangu Ahmad Badrusi ndo alitusaidia, alhamdulillah. Kwa hivyo yani mambo mingi imepita kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa taufiki yake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo sisi ni tumuelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumshukuru na tuombee wale waliojitolea katika jambo la kheri kama hili, maana kila mmoja ana shida zake, ana mahitaji yake, pengine ana wagonjwa. Kwa hivyo tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa jambo la kheri kama hili, sote tulioshirikiana tukalitimiza, Allah Subhanahu wa Ta'ala atujazi kila la kheri dunia na akhira, na tusahilishie katika mambo yetu. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amin ya rab. Amin. Amin ya rab. Amin ya rab.